Mi nafikiri tuagane kwa ushauri aina mbili.
Ndio. Sawa.
Ushauri wa kwanza, haya masaratani haya, sijui kansa, sijui nini, ukiwa una tabia ya kunywa juisi ya limao,
Haitokei.
never, haiwezi kutokea, kwa sababu zile cells zinapozalisha damu ile ndio inakosha na damu inakuwa pure. Virus ni ndio maana hakuna mashine yoyote duniani inayosema virus iko hivi, ni copy. Damu ina copy utaratibu ambao sio wenyewe. Sawa. Sasa limao ni tunda ambalo linaisafisha ile damu na mtu anabakia kuwa salama. Kwa hiyo unachotakiwa wewe, mi kama utanitafuta nitafute baada ya miaka 2 kama uhai utakuwepo, lakini kama utadumu na staili ya leo manne manne, malimao manne, kesho manane, siku inayofuata 12, siku inayofuata 16.
Ndio. Limao. Ndio.
Ukishafika 16 unarudi 12,
Sawa.
unarudi manane, unamalizia manne,
Sawa. Nakaa mwezi mzima.
unapumzika. Yani sio mwezi, yani katika mwezi unachukua siku 7,
Siku 7 tu ya.
sawa. Zile siku unaacha, unaendelea na shughuli zako, kama maharage, kama nini, chochote unafanya tu bila. Itapofika mwezi wa mwingine unarudi.
Ndio.
Lakini limao, ile juisi ya limao, kusiwe kuna tonye hata moja la maji,
Yenyewe kama yenyewe.
nyewe tu unalifuta vizuri, bila unalikosha, unalifuta na kitambaa vizuri, alafu unakata, unakamua yale maji, unakunywa kidogo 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 kwa masaa hayo
12.
12. Saa 12.
Naruhusiwa kuliweka kwenye friji, maana ukiweka hivi linakuwa chachu.
Sio kwenye friji, haiwi chachu, haiwi chachu, mimi nakunywa, haiwi chachu. Na ile ndo kama vile sisi mtu ukiwa na gari unapeleka gari gereji, mwili unapelekwa gereji na limao. Unausafisha mwili wote. Kwa neno virus ni kitu ambacho hakiwezi kuwepo. Sasa hapo ungekuwa na evidence, hata mimi ningesema, kwa sababu umekaa miezi 9 hutumii ARV lakini huna changamoto yoyote.
Situmii kabisa.
Lakini siwezi kuzungumza, sina evidence. Huwezi kumwambia mtu bwana wewe uko hivi na mimi nikasema uko hivi, itakuwa zuzu sasa. Na lazima uwe na vithibitisho vinaothibitisha.
Labda leo ange hivyo vipimo angenipa majibu labda.
Atakupa kwenye mdomo, huwezi kutoa. Akitoa itajifunga kwa sababu wewe hujatumia ARV.
Ni kweli.
Sasa kama hujatumia ARV maana yake anatoa support kwa kitu kingine kina uwezo mzuri wake yeye. Hawezi kutoa, atakwambia kwa mdomo.
Maana yani tuseme nimeenda pale nikawa of course na nikawa namuuliza mimi katika hizo namba alizoniambia ni kwamba vijijini kwamba nisingepata dalili ya aina yote, maana virus wakilipuka ni wanalipuka. Sasa mimi sina homa, sikohoi, nafanya kazi zangu, sina msichana wa kazi, sisikii mgongo ukiniuma, sisikii kiuno kikiniuma, nalala, napumzika, napata. Akaniambia sasa umekuwa ni mtovu wa nani, maana naagiza kule, ukiagiza unaruhusiwa kupewa, ukimwagiza mtu ufiki na nini. Kwa hiyo huwezi kuamini, wamenirudisha kwenye dozi ya mwezi mmoja ambayo tayari nilikuwa niko kwenye dozi ya miezi 6. Yaani leo wamenipa dozi, nianze dozi ya mwezi mmoja kupitia kwamba vijidudu vimeamka kwa hizo namba 75. Mimi nawe nilikuwa na mwenzangu kumwambia mimi kwa kweli nachukua tu, lakini siwezi kutumia kwa sababu afya yangu mimi naijua, kuanzia ngozi, kuanzia namna malimao na kunywa, umeshanielewa? Na nikaona pia ananiua, nikatafuta tiba nani, yani mrija yani ambayo ni mkavu jamii, nafungua na kunywa kidogo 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 kidogo. Nikamwambia hapana.
Sasa ndio nimekuja hapa na majibu, lakini pia hata alivyonipigia kunifahamisha amekuwa kama mtu yuko surprise bwana, majibu yametoka. Maana nimeenda pale nipime ini, maana kupitia dawa zako pia nilikuwa na.